Amen.
Yanawezekana.
Amen.
Namfurahia Mungu kwa yale yasiyoonekana kwa macho.
Amen.
Nilikwambia siku zote, please do not run after what you see.
Yes.
Run after what you don't see in your physical eye.
Yes.
Kwa sababu ukikimbizana na unavyoviona vimeshatokea tayari, tayari vinaenda ku expire.
Amen. Amen.
Ukiwa unatamani nyumba ya ghorofa iliyokwisha jengwa tayari, unachelewa sana.
Yes. Amen.
Kuna ghorofa ambayo haijajengwa, kuna design mpya ambayo haijatokea bado.
Yes. Amen.
Hiyo ndio tunayoitafuta.
Amen.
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 Hiyo ambayo haijatokea bado, hiyo ndio tunayoitafuta.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Kuna matajiri walioko duniani wanaitwa billionaires, ni mabilionea wa dunia.
Amen. Amen.
Hao wameshatokea wanaenda ku expire sio muda mrefu, lakini tunahitaji wale ambao hawajatokea bado, ambao wanasema mimi nitakuwa zaidi ya Ibrahimu, nitakuwa zaidi ya Sulemani, ambao mavazi yake tu, chakula chake ni moja ya tajiri mkubwa Tanzania.
Yes. Amen. Yes. Amen. Amen.
Hicho ni chakula cha wiki moja tu.
Amen.
Kuna watu ni mabilionea Tanzania, na ubilionea wao unakuta mtu anasema ana utajiri wa bilioni 3.4.
Amen.
Hicho ni chakula cha wiki moja cha Mfalme Sulemani, ni chakula cha wiki moja cha Mfalme Sulemani.
Amen. Amen. Amen.
Oh my God. Sare palamande masaya Ah!
Amen.
Ah! Ah, ya, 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 ya.
Amen. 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 Amen.
Nayafurahia nisiyoyaona leo.
Amen.
Nayafurahia nisiyoyaona leo.
Amen.
Nayafurahia nisiyoyaona leo.
Amen.
Maana yanakuja, maana yanatokea, maana yatatokea, yanafanya haraka yatokee, yanafanya haraka yatokee.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Amen.
Kuna watu wanasema ni baba kachanganyikiwa kabisa leo. Yes, kwa sababu nayaona yasiyoonekana, nayaona yasiyoonekana, na ninaona yasiyowezekana yakiwezekana.
Amen. Amen. Amen.
Ndio maana nakwambia mfurahie, kwa sababu yanayokuja yanafurahisha, yanayokuja yanafurahisha.
Amen. Amen.
Hayo maisha umeyaishi kwa uvumilivu sana, lakini usiogope.
Jesus. Amen.
Yule aliyesema mara 100 duniani yuko karibu kufanya.
Yes. Amen.
Usikate tamaa wala usichoke.
Amina. Yes.
Mara 100 duniani itatokea.
Amen. Amen.
Tunamtaka huyu aliyesema, tunamtaka huyu aliyesema, tuone yakiwezekana.
Yes. Amina. Yes.
Mara 100 duniani, mara 100 duniani, huyo ndio tunamtaka.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Oh my Jesus. Biblia inasema Yesu siku moja akawaambia watu, ukiweza yote yawezekana kwake aminie.
Amen.
Ukiweza yote yawezekana kwake aminie.
Amen.
Kitabu cha Marko 9:23.
Amen.
Oh, ripalidaba. Katika kitabu hiki cha Marko 9:23 nataka nikuongezee maandiko tu yatakayokuthibitishia. Kwenye kitabu cha Mathayo 19:26 anasema Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu haliwezekani, bali kwa Mungu yote yawezekana. Amen. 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 Asante sana. Iko hivi. Leo nataka nikuongezee hoja inayosema umeokolewa na Mungu ambaye kwake yote yanawezekana. Ngapi anaaminiana na mimi hilo?
Amen. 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 Amen.
God bless you so much. Umeokolewa na Mungu ambaye kwake yote
Yanawezekana.
yote umeokolewa na Mungu ambaye kwake yote
Yanawezekana. Yanawezekana.
kwake,
Yote yanawezekana.
jamani, kwake
Yote yanawezekana.
God. Inashangaza sana. Hapa ilikuwa ni story ya Tajiri aliyetoka kwenda kumkimbilia Yesu akampigia magoti. Unajua si jambo jepesi kumpigia mtu magoti, si ni sawa?
Amen.
Lakini huyu ni tajiri, tena tajiri mkubwa, alikuwa na mali mengi. Akakimbia akaenda mbio, akamfuata Yesu, akampigia magoti, na yeye anataka kuokoka.
Amen.
Yesu akamwambia, je, umezishika sheria? Akasema, zote hizo nimezishika tangu utoto wangu.
Yes.
Ndipo Yesu akamkazia macho, Biblia inasema akampenda.
Yes.
Alafu akamwambiaje?
Yeah.
Umepungukiwa na jambo moja tu.
Amen.
Nenda kauze mali zako zote uwape maskini.
Amen.
Nenda kauze mali zako zote uwape masikini.
Amen.
Tajiri akaangalia, akawaza, akaumia, akasema no, mimi siwezi. Akashindwa kigezo namba 2, akaacha. Yesu akawakazia watu wengine macho. Alipoangalia watu hivi na hivi, Petro akawa wa kwanza. Kama unavyojua Petro ni kielele. Akaenda moja kwa moja straight, akasema huyu hakuna kumkopesha, na amwambia kweli yake. Kwa hiyo tuambie, ni nani atakayeokoka?
Amen.
Yesu akamkazia macho Petro, akawaangalia na wengine, akaona na wenyewe wana macho utafiti kama Petro, maana walikuwa wameacha vyote. Maana Petro akamalizia hoja yake kwamba maana sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe.
Amen.
Sasa ukisema tajiri haiwezekani kuingia mbinguni, itakuwaje? Kwa hiyo hakuna kuokoka.
Yes.
Maana walijua kitendo cha kumfuata yeye lazima wawe matajiri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini saa hii anaambiwa tajiri kamwe haingii mbinguni. Hata upate ufalme wa mbinguni. Akasema unamaanisha nini? Petro akajibiwa kwa kukaziwa macho. Alipokaziwa macho akagundua Yesu, hao watu wanasikia utafiti na macho yao yako kiutafiti, hawana mpango na Mungu.
Amen.
Sasa akawaambia yote yawezekana.
Amen.
Wakamwangalia tena, ni namna gani? Akaambia ni rahisi ngamia kupenya kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kupita kwenye ufalme au kuingia kwenye ufalme wa Mungu.
Amen. Amen.
Unajua tundu la sindano ni dogo sana eh?
Yes.
Lakini anamwambia eti kwenye tundu la sindano tajiri anaweza, ngamia kabisa anaweza akabinywa mpaka akapita ndani ya tundu, lakini tajiri yeye na mwili wake ulivyo mwembamba kuliko ngamia, hawezekani kupenya kuingia kwenye ufalme wa Mungu.
Amen. Amen.
Unaweza kuelewa pointi eh?
Amen.
Anajaribu kuonyesha jinsi ilivyo vigumu mtu anayependa dunia, mtu anayependa mali, mtu aliyelogwa na Mungu wa dunia mwenye fedha, isivyowezekana kumpenda Mungu. Huwezi kutumikia mabwana wawili kwa wakati mmoja.
Amen.
Anamwambia hivyo, it is impossible.
Yes.
Impossible. Lakini Yesu anamwambia sasa, hilo haliwezekani kwa akili za kibinadamu, ila kwa Mungu yote yanawezekana.
Amen. Amen.
Tajiri yule aliyeshindikana anaweza akabinywa akaingia kwenye ufalme wa mbinguni.
Yes. Amen.
Anaweza.
Amen.
Nilimsikiliza mtu mmoja juzi kati alisema yeye ni tajiri kweli, akasema hivi, mimi nimegundua kila nilicho nacho ni Mungu.
Amen.
Kwa hiyo nimeamua na nikagundua sihitaji kupendana na kitu chochote isipokuwa Mungu peke yake.
Amen.
Kumbe kuna matajiri wanaompenda Mungu.
Amen.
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 Wamebinywa mpaka wamefaa kuingia mbinguni.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Yote yanawezekana.
Amina.
Mimi ninacheza na pointi yangu inayosema yote yanawezekana.
Amen.
Lakini kitu ambacho ninacho leo nataka nikuulize, je, kwako yote yamewezekana?
Amen.
Bila shaka kuna ambayo yameshindikana. Tuseme ukweli. Bila shaka kuna ambayo yamefanya nini?
Imeshindikana.
Si ni sawa?
Amen.
Si ni sawa?
Amen.
Si ni sawa?
Amen.
Kuna wengine mliombea ndugu zenu wasife lakini wakafa. Si ni sawa? Kuna wengine mmeomba lakini hamjapata matokeo. Si ni sawa? Kuna mambo mengi mmetamani yangekuwa lakini hayajawa. Si ni sawa?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata mimi nimekuwa nikitamani kuona yale ninayotabiriwa kila siku. Kila nabii akija akitokea utasikia anasema, naona ukinyanyua viwete. Nauliza, mmepangana mje kunidanganya? Mbona sioni kiwete akitembea? Lakini bado Mungu anabaki pale pale, kwake yote yana
Wezekana.
Haleluya.
Amen.
Sio, unanielewa mtu wa Mungu?
Amen.
Yaani ukitazama katika uhalisia unaona mbona huyu mtu alitakiwa awe mzima na imeshindikana, kwa nini hajawa mzima?
Yes.
Na Yesu anasema yote yanawezekana.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Yote yanawezekana. Na mimi nataka tuingie kwenye dimension ambayo itasema yote yanawezekana.
Amen.
Uko tayari?
Amen.
Wangapi wako tayari?
Amina.
Wangapi wako tayari?
Amen.
Wako tayari?
Amen.
Dimension ya Musa ambayo anasimama mbele ya bahari inapasuka vipande viwili na mambo yanawezekana.
Yes.
Dimension ya mtumishi wa Mungu Joshua, jua simama na jua linasimama.
Yes. Yes.
Mwezi nyamaza, mwezi unanyamaza.
Amen.
Huyo Mungu, kwani Mungu wa Musa ni tofauti na wa kwetu? Mama niambie.
Hapana.
Ni yule Jamani, mbona jua halijasimama?
Yule.
Jamani, mbona kuna mambo hayajatendeka bado?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Au mwenzangu haona hilo swali? Mimi ninalo hilo swali.
Amen.
Mbona haya kama hayajatokea? Au yamewezekana yote? Yamewezekana yote?
Hapana.
Kwa mfano Mungu angesema amekupa uwezo wa yote kuwezekana, ungefanya lipi litokee haraka zaidi kuliko yote?
Kama ningefanya lipi?
Lipi ungetaka litokee haraka kuliko yote? Hana ambalo anataka yote yawezekane. Eti wewe ungetaka lipi? Sasa hivi.
Ningetaka uzima tu.
Uzima hauna? Uzima si unao? Eti hataki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yote yanawezekana.
Amen.
Angalia tena jirani yako, mwambie yote yanawezekana.
Amen.
Wewe ungetaka lipi?
Wa kwanza.
Anataka angegeuzwa kuwa wa kwanza sasa hivi pale shuleni. Na wewe? Unaona sasa? Ndio pointi zinakujaga hivyo hivyo. Mungu anakuambia sema, anacheka. Haya, wewe
Yote.
Ndio tunasema yote yanawezekana. Ungetaka la kwanza chap.
Yote si ni muhimu, lazima yote.
Lipi kati ya yote? Wewe sio yote, Mungu ndiye yote. Wewe ya kwako yote ni yepi? Unaweza kuelewa? Ingieni kwenye maombi muombe. Baba, naomba yote yawezekane. Lipi? Haleluya.
Amen.
Niwe na nguvu ya maombi.
Yote yanawezekana.
Amen.
Yote yanawezekana.
Amen.
Yote yanawezekana.
Amen.
Nabii, lipi ungetaka yawezekane yote?
Viwete watembee.
Viwete watembee. Very direct. Yaani nataka viwete sasa hivi.
Amen.
Sasa hivi. Ungeita tipa ngapi?
Angalia kama 5,000 hivi.
Kama 5,000 hivi wa haraka haraka.
Amen.
Viwete watembee.
Amen.
Na mimi naungana na wewe, viwete watembee haraka.
Wewe unataka nini?
Natamani Watanzania wangemjua Mungu.
Wewe anataka geuza yote Tanzania. Wote yawezekana na wewe?
Vijana wanaokunywa pombe wote waokolewe.
Kumekucha.
Amen.
Yote yanawezekana.
Wezekana.
Lakini kwa nini hayajawezekana? Lucy, mwanangu, nini kingewezekana sasa hivi?
Mimi natamani yaani ningepata neema, wagonjwa wote naoona mtaani wana shida mbalimbali, ningeweza kuwaponya.
Yote yanawezekana.
Ningetamani niurithi uzima wa milele.
Urithi uzima wa milele unao tayari. Huwa hata mimi nakupa.
Amen.
Maana ukishaokoka tu tayari.
Amen.
Ukishampata Yesu wangu kisha unao uzima wa milele.
Amen.
Yote yanawezekana. Lakini why? Mpaka Lucy anatamani, maanake inawezekana njiani amefika hatua akamwangalia mtu analiuvimba anatembea nalo liko hivi mgongoni, anamwangalia anasema mimi ni yani mimi ningemwambia tu ndivyo hivyo akikuta mtu anatembea anajivuta hivi chini, sasa simama uende kwa jina la Yesu.
Amen.
Petro alifika hatua alijua yote Akamkuta kiwete akamwambiaje?
Yanawezekana.
Inuka, nilicho nacho ndicho nikupacho.
Uende. Amen.
Mwangalie jirani yako, nilicho nacho ndicho nikupacho.
Ndicho nikupacho. Amen.
Aha. Kama yote hayajawezekana, maana yake kuna kitu hauna.
Yes. Amen.
Nielewa vizuri?
Amen.
Taratibu tuende pamoja. Kama hujampa mtu kitu ujue hauna.
Amen.
Good. Uko pamoja na mimi sasa?
Amen.
Twende. Mungu anaweza mambo yote, ila uwezo wa Mungu kufanya mambo yote aliweka kwa wanadamu.
Amen.
Narudia tena. Mungu anaweza mambo ila uwezo wa Mungu kufanya mambo yote aliweka kwa wanadamu.
yote, Amen.
Waefeso 3:20 tafutie. Kitabu cha Waefeso 3:20. Uwezo wa kufanya mambo yote Mungu anao, ila huo uwezo aliuweka kwa wanadamu. Soma Efeso 3:20.
Efeso 3:20.
Anasemaje?
Biblia inasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno.
Yes, ya ajabu mno, ya kutisha,
kuliko yote tuyaombayo.
Yaani hata yale unayoyaomba yote, kama hivyo unasema hawa mimi viwete, Tanzania yote, sijui nini yote, vyote hivyo ni vidogo,
au yote tuyawazayo,
wala yote unayoyafikiria wewe,
kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Oh Jesus. Hapo tu ndo alipotuletea mgogoro.
Amen.
Hapo ndipo alipoleta nini?
Mgogoro.
Kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani Keti baba.
yetu. Amen.
Unaelewa hiyo hoja?
Amen.
Kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa lugha nyingine, maanake kwa kiwango cha nguvu ulio nayo.
Amen.
Yote yanawezekana.
Amina.
Sikiliza, ukiwa na nguvu ya shilingi 5,000, aisee, mambo ya kununua soda zinazokutosha yote Ya kununua soda zinazokutosha yote Si unaelewa?
Yanawezekana. yanawezekana.
Yaani kama huo unashiba chips plate 4 alafu ukawa na 10,000 hapo kwako kuhusu chips yote
yanawezekana.
Si unanielewa?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama wewe ni mlaji wa nyama na ukila unakula kilo 3 alafu ghafla mfukoni mwako una 100,000, kwa habari ya nyama kwako wewe yote
yanawezekana.
Yote Kwa habari ya nyama kwako yote yanawezekana, ila kwako wewe kwa habari ya kununua gari hayawezekani.
yanawezekana.
Si umenielewa?
Amen.
Kwa hiyo ni kwa kadri ya nguvu.
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Toto, umeelewa? Kwa kadri ya nini? Ya nguvu. Hiyo ni point.
Amen.
Umeelewa?
Amen.
Inaniambia hivi, ongeza bidii. Neema yako imeshatoka tayari, ila ongeza bidii. Hivi mwalimu wa darasa la kwanza alikuwa anapiga kichwani, na huyu naye nilikia tupige kichwa sana, kiwe na uwezo wa kufikiri zaidi, kwa maana neema ya kwake imeshafanya nini? Imeshatoka.
Amen.
Sasa neema ikishatoka, ukichelewa wewe kwisha. Kwa ongeza mbinu za kuongeza fedha.
Yes.
Ongeza mbinu za kuongeza nini?
Pesa.
Kipato. Sema nitaongeza. Kwa hiyo akili izidi zaidi, sio nini unauza? Karoti na nini nini pale. Wakati mwingine fikiria M-Pesa, wakati mwingine fikiria hiki, wakati mwingine fikiria hiki, wakati mwingine fikiria hiki, ongeza. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kumbe kwa kiwango chako yote yaliyo ndani ya kiwango chako yanawezekana.
Wezekana.
Yote yaliyo ndani ya uwezo wako mama yanawezekana.
Amen.
Unaweza kusema yani mimi hii kwa habari ya kula mchicha, yote yanawezekana. Yeye ni sisumbuki mchicha, huyo hainisumbui, haikusumbui mchicha. Kula mchicha kuko ndani ya uwezo wako kabisa.
Amen.
Kuna siku unaweza ukaitwa mbuzi. Maana wakichanja hivi damu utasikia inatoka ya kijani. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kwa nini umefanya yaliyo ndani ya uwezo wako?
Amen.
Lakini kwa Mungu na yeye kwa kiwango chake, yeye yote yana
Wezekana.
Mimi ninaangalia zaidi kwamba kumbe kwa Mungu yote yanawezekana.
Amen.
Na kuna hatua nahitaji hapa nilipo. Nataka nifikie hatua ambayo pia kuna mengine nahitaji yawezekane.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na mengine nahitaji yafanye nini? Aha. Inawezekana una kiwango ambacho pepo lolote litakapotokea linawezekana, lakini ukimwi ukija hauwezekani.
Yes. Kana.
Ukiusemesha na kukodolea na yenyewe macho. Kansa ikija na yenyewe inakukodolea macho. Ukiambia toka na ina sasa toka. Toka na wewe toka. Toka na wewe toka. Mwisho wa siku mnaangaliana sasa, basi ngoja tuende taratibu. Tupatane tu. Kwa kuwa kwako bado yote hayaja.
Wezekana.
Okay, makansa yote kwako hayajawezekana.
Amen.
Viwete wote kwako bado hawajawezekana.
Yes.
Viziwi kwako bado hayajawezekana.
Yes.
Vipofu bado hayajawezekana.
Amina.
Lakini Mungu anasema yeye kwake yote yanawezekana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Okay, tuongeze hapo jambo. Unafikiri tatizo liko wapi? Na
Sijakaa kwenye nafasi.
anasema yeye anafikiri tatizo hajakaa kwenye nafasi. Wewe unasema sijachukua hatua na maamuzi. Wewe unasema anasema kwa sababu hajajua.
Amen.
Okay, kwa lugha hiyo hakuna kati ya hao wote watatu anayemlaumu Mungu. Maana yake kwa lugha nyepesi ni kuwa mwenye tatizo hapa ni mimi, sio wewe.
Amen. Yes.
Sio Mungu.
Amen.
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 Tuko sawa?
Yes.
Sio Mungu, ni Mungu, ni binadamu na sio Mungu.
Amen. Amen.
Maana yeye anasema kwa Mungu, Yesu anatujulisha huyo Mungu naye wahubiri anasema kwake yote yanawezekana.
Amen.
Ila kibaya zaidi kuliko vyote, Mungu hawezi kutoka mbinguni kuja kufanya.
Amen.
Unajua kwa nini? Kwa sababu iko hivi. Alipoumba mbingu na dunia, aliweka mfalme duniani ambaye ni Mungu wa dunia.
Amen.
Naye ni mwanadamu.
Amen.
Naye ni nani?
Mwanadamu.
Kwa hiyo wewe mwanadamu ndiye ambaye umepewa hii dunia yote.
Kwenye kitabu cha Mwanzo 1:26 hadi 28 anatambua hivyo kwamba dunia hii yote amepewa nani?
Mwanadamu.
Hapo akaambiwa nenda kaijaze, nenda kaitishe, nenda kaifanyie vyote. Mungu hakuumba treni, niko pamoja na wewe?
Amen.
Mungu hakuumba ndege, ni sawa?
Amen.
Mungu hakuumba umeme, ni sawa?
Yes.
Mungu hakuumba haya mavazi tulionao meupe na meusi, ni sawa?
Yes.
Yote haya yamewezekana kwa sababu ya uwezo wa mwanadamu.
Amen.
Na uwezo huo wa mwanadamu ni sehemu ndogo ya uwezo ambao alimpa Mungu unaitwa akili.
Amen. Yes.
Kwa uwezo aliyompa Mungu mwanadamu namba moja ni akili. Na katika akili ile mwanadamu ameitumia mpaka amepata umeme.
Oh, yes. Amen.
Ameitumia amepata gari.
Amen.
Ameitumia amepata ndege.
Yes.
Ameitumia amepata meli. Ameitumia amepata kiti. Amepata mavazi.
Amen.
Amepata hospitali.
Amen.
Amepata madawa.
Yes.
Amepata vyote vinavyoonekana kwa mikono na macho yetu.
Yes.
Hivyo vitu vyote ametumia akili aliyopewa na Mungu.
Amen.
Wonderful enough ni kuwa mtu huyu akaongezewa uwezo unaitwa upako wa Roho Mtakatifu ili afanye yaliyo zaidi ya akili.
Amen. Amen.
Oh my God. Kuna mtu ananielewa vizuri?
Amen.
Akaongezewa kitu kinaitwa Holy Spirit, yaani uwezo wa kiungu zaidi ya akili, ili afanye yaliyo zaidi ya uwezo wa kibinadamu.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Nataka tuweze kufanya haya.
Amen.
Kuna watu wako pamoja na mimi?
Amen.
Uko na mimi kweli?
Amen.
Nataka tuwe na uwezo wa kufanya zaidi ya waganga na wachawi, zaidi ya uganga na uchawi.
Amen. Amen.
Imetosha jamii ya kwetu kuamini waganga na wachawi. Imefika saa ambayo Mungu wetu sisi akiweza mambo yote, wataachana na waganga na wachawi. Watafikia hatua watasema yuko Mungu tunayemhitaji.
Amen.
Na sadara hii saa inakuja, watu watasema yule Mungu anayeweza mambo yote, yule amefika kwa sadara.
Amen. Yes.
Wale waliopindua ulimwengu wamefika mpaka huku, wamefika mpaka kwetu. Haleluya. Sasa inakuja ambayo sadara itakuwa kichwa chini miguu juu. Haleluya.
Power, power, power. Amen.
Hizi ni hadithi. Baba anaongea kama amelewa vile. Jana amelewa. Mama ulimwambia pombe jana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Siogopi, naongea kweli.
Amen.
Na siogopi kusema. Kwa sababu saa inakuja ambayo kichwa chini miguu juu itatokea.
Yes. Power. Yes.
Tutawaona hao waliosema walevi wote, utawaona wakipiga magoti.
Amen.
Tutawaona hao vichaa wote, utawaona wakipiga magoti.
Yes.
Tutawaona wanaosema imeshindikana wakipiga magoti.
Amen.
Hao waliosema mimi ni mchawi kuliko wote, utawaona wakileta uganga wao na uchawi wao.
Amen. Amen.
Saa inakuja.
Amen.
Saa inakuja.
Amen.
Saa inakuja.
Amen.
Saa inakuja.
Amen.
Saa inakuja. Baba anaongea ongea nini? Ndio naongea ninachokiona.
Amen.
Yesu akasema sifanyi isipokuwa kile ninachomwona Baba akifanya.
Amen.
Na mimi siongei isipokuwa kile nilichokiona.
Amen.
So na mimi nimekiona na ninakisema kwako ili kusudi siku kikitokea uwe ushahidi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Saa inakuja matasa watazaa.
Amen.
Saa inakuja viwete watatembea.
Amen.
Saa inakuja viziwi watasikia.
Amen.
Saa inakuja kuna miujiza itafanyika ambayo akili za wanadamu zitakuwa zinashindwa kuelewa.
Amen.
Watu watasema no, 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 hii sijawahi kuona. Watapata kigugumizi.
Amen.
Watapata kigugumizi. Na hicho kigugumizi kinawapata sio muda mrefu.
Amen. Amen.
Kwa maana Mungu tuliyemwamini kwake yote yanawezekana.
Amen. Kana. Jesus.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wanaamini pamoja na mimi? Unaamini?
Amen.
Inawezekana eh?
Amen.
Mungu wetu ni Mungu wa yasiyoonekana kuwa yanawezekana. Sara alikaa miaka 90 hajapata mtoto. Biblia inasema alikuwa amekoma katika desturi za wanawake, lakini katikati ya mambo kama hayo Sara alipata mtoto.
Amen.
Impossible are possible to our God.
Jesus.
Impossible are possible to our God.
Amen.
Kuna mtu alikaa nafasi fulani, yaliyoshindikana yakawezekana, yaliyoshindikana yakawezekana.
Yes. Jesus. Amen.
Hana alichezewa na kutukanwa kwa miaka mingi hajapata mtoto, lakini saa ilifika Hana akapata Samueli.
Power. Amen.
Nyota yake ilikuwa ndani ya tumbo la Hana, na ile nyota ikainuka na ikawezekana.
Yes. Amen.
Nataka nikwambie inawezekana, inawezekana.
Amen. Amen.
Sikushawishi kwa ushawishi wa kibinadamu, ila nakufundisha na hatua inayopaswa kuchukuliwa ili tuyaone yasiyowezekana yakiwezekana, na tutayashuhudia yakifanyika hapa, sio kwa majirani zetu.
Yes. Amen. Jesus. Amen.
Nimesikiliza, nimeona, nimetazama na nimegundua. Mimi niliwahi kuishi kipindi ambacho mzee wetu marehemu Moses Kulola alikuwepo.
Amen.
Nilikuwa Mbeya, niliona kwa majicho yangu mwenyewe.
Yes.
Nimesimama hapa na hapa kuna kiwete amekaa kwenye wheelchair.
Amen. Yes.
Na mwingine yuko mbele pale karibu na madhabahu.
Yes.
Yuko chini kiwete, unafahamu wale kiwete tangu kuzaliwa.
Amen. Yes.
Yule mzee alifika akasema, yo, pepo mpo, uwanja mzima mpaka kule, pepo wakalipuka.
Yes.
Hakuwa hata maneno kwa jina la Yesu. No, alisema tu pepo mpo, tayari ilitosha.
Yes.
Hayo mambo yanawezekana tena leo.
Amen.
Yule Mungu wa Kulola atatokea tena.
Amen.
Yule Mungu wa Kulola atatokea tena. Nilimwambia Mungu, kabla huyu baba hajafa, nataka nimuone.
Amen.
Na anajua siku hiyo alikuwa hapa Moshi.
Amen.
Ni mkutano wake nadhani wa mwisho.
Amen.
Alikuwa hapa Moshi. Sijawahi sahau. Nilikuwa niko hapa Moshi. Nikasema Mungu, nimetamani hii chance sijawahi kuiona. Ila leo nimeiona.
Amen.
Na unajua alikuwa ni ya kibishop, eh?
Yes.
Analindwa kupita kiasi.
Amen.
Lakini Mungu akikutengenezea nafasi, yasiyowezekana yanawezekana.
Yes. Anawezekana. Amen.
Siku hiyo amepandishwa yule mzee, anashikiliwa huku na huku, akapandishwa madhabahuni, akahubiri pale Moshi. Amemaliza, anashuka hivi, moyo wangu unalia, machozi yako hapa.
Amen.
Ninalia, nasema Mungu, nataka tu kumgusa mkono basi, habari nyingine sitaki.
Amen. Yes.
I just need his hand only is enough to me.
Yes.
Nataka, kwa sababu nataka kulola mwingine.
Amen.
Nataka kulola mwingine.
Amen.
Nataka asiondoke na hiyo neema.
Yes.
Maana ninaona nafasi ya kuishi kwake imeisha.
Amen.
Lakini nani atakayebaki na kijiti?
Yes.
I need that. And I know it is possible.
Yes.
Oh my God.
Jesus.
Ninajua aliyoyafanya nitafanya mara nne.
Amen.
Nitafanya mara nne.
Amen.
Nitafanya zaidi ya mara nne. Hallelujah.
Amen.
Saa ile nikatazama namna hii.
Amen.
Anashuka kwenye jukwaa. Wamemshusha mpaka chini, wanamzungusha kule nyuma, nikawahi. Ghafla nikamtazama ameingizwa kwenye gari. Unajua black tinted. Kioo chake kimeshushwa. Nikamtazama hivi uso kwa uso, nikasikia amefanya. Nilipokuwa nimesimama, sikuelewa ilitokea sekunde gani, kama vile malaika ameninyakua hivi papa.
Yes.
Nilikuta nimenyanyuka, nishafika kwenye mlango wa gari.
Amen.
Na ameshanipa mkono. Ile ladha ya ule mkono sijawahi kuisahau.
Amen. Yes.
Na sitaisahau mpaka naenda kaburini.
Amen.
Umeshawahi kukutana na Yesu? Yesu ni mtamu.
Amen.
Sikuweza kuelezea.
Amen.
Ndipo nilikutana na ile ladha ya ule mkono.
Amen.
Laini, mtamu ambao hujawahi kufikiri.
Yes.
Kwamba ni chakula si chakula, ni nini si nini, lakini ni uwe.
Amen.
Si unaelewa?
Amen.
So nikagusa ule mkono kabla sijamaliza kugusa na kufungua macho.
Amen.
Nilikuta nishaokota, nimetupa mtaa wa tano.
Amen.
Cha kwangu nishakipata.
Amen.
Nikivunjika kiuno shauri yenu.
Yes.
Nikiharibiwa chochote shauri yenu, ila nilichokuwa nakitaka nimeshabani Nimepata.
Nimepata. Amen.
Hiyo mkitaka nivunjeni.
Yes.
Hiyo mkitaka nitendeni mnachotaka.
Yes.
Ila nilichotaka mimi niguse pale nitoke na ile neema.
Amen.
Na yule mzee akawa ilikuwa kama ananiambia njoo mwanangu.
Yes.
Nikakimbia sekunde, sielewi ilikuwaje.
Amen.
Nikanasa. Lakini ndugu yangu, inawezekana uko hapa hujawahi kuona thamani ya upako.
Amen.
Hujawahi kuona. Lakini nataka nikwambie upako ni kitu cha thamani kuliko vitu vyote.
Amen.
Ni kitu cha thamani kuliko vitu vyote. Ndio maana nakwambia unaweza kulingana na nguvu ulionayo, na upako ni nguvu.
Yes.
Huwezi kulingana na kiwango cha uwezo ulio nao.
Amen.
Uwezo wako ndio unaamua uweze nini na usiweze nini.
Amen.
Kumbe kiwango chako cha fedha kinaamua wewe uweze nini na usiweze nini.
Yes.
Sikiliza, nchi hii hakuna lisilowezekana ukiwa na pesa.
Amen. Amen.
Unaweza kuongea na mtu yeyote ukiwa na hela, lakini kama hauna hela huwezi kuongea na mtu yeyote.
Amen. Amen.
Kumbe zaidi ya hivyo kuna kitu kinachoitwa the anointing.
Yes.
Kinaweza kufanya ukaongea na yeyote.
Amen.
Anointing. Power.
Amen.
When power is upon somebody, oh, nothing is impossible.
Amen. Amen.
Hakuna kisichowezekana.
Amen.
So saa ile niliweza, nyakati ambayo Bwana alikuwa anakusudia, anaandaa kitu.
Amen.
Anaandaa kitu na kitatokea.
Yes. Amen.
Yule mzee alihubiri kwenye viwanja vya Furahisha Mwanza. Wingu lilishuka kutoka juu likaja juu ya nchi hivi, likasimama hivi. Viwete zaidi ya 50 walitembea wenyewe bila kuombewa na mtu yeyote.
Amen. Amen.
Akiwa anahubiri, wingu lilishuka hivi kama enzi za Musa.
Amen.
Wingu likashuka namna hii, viwete wakaanza kunyanyuka wenyewe wenyewe.
Amen.
The same thing kilitokea Dar es Salaam, zilikuja tipa mbili za viziwi, kambi ya viziwi ikafutwa yote. Kambi ya viziwi Dar es Salaam ikafutwa yote.
Amen.
Leo huku tunahangaika. Hapa kuna makambi ya viziwi, kuna makambi sio ya vipofu, kuna manini nini. Kule Marekani alitokea mwanamke mmoja wa Kiafrika, alikuwa ni power ya Mungu.
Amen.
Alifunga hospitali zote za macho na meno. Kwa sababu ulikuwa ukiwa huna jino anafika tu anakuambia namna hii, jino linaota.
Yes.
Jino linaota.
Amen.
Halina, wewe huna jino limetoka, anafanya kwisha, jino linaota. Sasa hiyo haihitaji maneno mengi.
Amen.
Hospitali zote za meno zilifungwa.
Amen.
Hospitali zote za macho zilifungwa. Kwa sababu alikuweko mtu wa kufanya jambo.
Jesus.
Sijui kama unanielewa.
Amen.
Yule Mungu ambaye anaweza mambo yote is coming back.
Amen.
Huyu Mungu anaweza mambo yote, yuko na anaweza hata leo.
Amen.
Anatafuta mtu akufanya naye. Anatafuta mtu akufanya naye.
Amen.
Anatafuta mtu akufanya naye.
Amen.
Huyo mtu ni mimi. Huenda ni wewe, lakini ni mimi.
Amen. Jesus.
Ah!
Amen.
Oh, ya, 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 ya.
Amen.
Saripaladabarira sandaramaya. Rabasa deli makayadwa sala.
Amen.
Nina mwamini Mungu. Saa inakuja ambayo watu wataweka kivuli cha Petro kiguse tu, alafu uone matokeo.
Amen.
Tutaamua maisha ya watu, tutaamulia vijiji vya watu, tutaamulia serikali za watu.
Amen. Amen.
Kule Nigeria alitokea mtumishi mmoja anaitwa Benson Idahosa. Waziri, rais akichagua waziri yoyote akiwa yeye amegundua hajafaa, neno lake moja tu, toa huyo mtu hapo, masaa 24 au ameshatoka.
Amen. Amen. Amen.
Anapewa rais. Huyu mtu hana cheo chochote serikalini, lakini anamwambia mheshimiwa rais, masaa 48 huo umeshamtoa huyu, namweka mtu mwingine.
Amen.
No way, ukibisha unacho cha moto. Huyo ndiye Mungu wa Eliya.
Amen.
Huyo ndiye Mungu wa Eliya.
Amen.
Huyo ndiye Mungu wa Eliya.
Amen.
Eliya alikamata watu 950 akawachinjilia chini na hakuna mtu aliyemshtaki.
Amen.
Hakuna. Petro alisimama akamwambia, hey, angalia, kwa nini umemdanganya Roho Mtakatifu? Kabla akadondoka chini mtu akaondoka, na wa pili akaondoka, na hakuna aliyeshtaki. My dear, everything is possible under the power.
Amen. Jesus.
Is possible, but when the power, wakati roho, wakati nguvu, wakati uweza, wakati neema, wakati uweza wa Mungu uko juu ya mtu.
Amen.
Lakini ikiwa unakuwa limited namna hiyo, huwezi kuona furaha ya Mungu. Siku zote utaona Mungu ni wa taabu sana, na Mungu ni wa shida sana, na utaona wanaoenda kanisani ni wenye matatizo, utaona wanaoenda kanisani ni wale wenye shida shida. My dear, hatuna shida. Kwa taarifa yako, wengine tumeacha kazi ndio tukaanza kufanya hii kazi, si kwa sababu hatujasoma, si kwa sababu hatukuwa na hela. I was with money. I was with money. Nilikuwa na maduka, nilikuwa na biashara zangu, nilikuwa na hela, nilikuwa na magari mazuri kuliko hivi vikopo natembelea leo. Nilikuwa na magari mazuri kuliko hivi vikopo natembelea leo. Lakini I decided to let it go. Paulo anasema niliangalia yote nikayahesabu kuwa kama mavi, si kwa sababu havina maana, ila havinisaidii Kupata kile ninachokiona kina maana zaidi. Na mimi nataka nikwambie, huyo Mungu ambaye anaweza mambo yote ndiye Mungu tunamtaka hapa.
Amen.
Huyo ndiye Mungu tunamtaka hapa.
Amen.
Hiyo neema ndio tunaitaka hapa.
Amen.
Hiyo nguvu ndio tunaitaka hapa.
Amen.
Hiyo uweza ndio tunaitaka hapa.
Amen.
Ili saa ifike ambayo hautakuwa na mashaka. Unajua, acha tuseme kweli. Kuna watu wako hapa hawezi kuambia hata rafiki zao twende kanisani kwetu. Hawezi. Hawezi. Uongo. Sema. Hawezi. Kwa nini? Kanisa cha ajabu ajabu. Kwa nini? Huyu kwa tatizo alilo nalo akifika pale hatapona. Si unaelewa? Ndio akili za wengi ziko hapa.
Amen.
Ziko hapa. Lakini I tell you, saa inakuja kivuli kinatosha.
Amen.
Saa inakuja matendo yataongea.
Amen.
Saa inakuja mambo yataongea.
Amen.
Kama hutaki kufuatilia, nyamaza kimya, subiri matokeo. Sisi tukitafuta, sisi tutakiona, sisi tutakishuhudia, na utakiona kwa macho yako. Saa hiyo utakuwa hauna thamani. Saa hiyo wewe utakuwa hauna thamani. Ila saa hiyo ni saa ambayo tutakuwa na thamani.
Amen.
Saa ambayo ndege zinatusubiri mtaani, zinasema please would you come? Tafadhali unaweza kuja kwetu. Lau tu upite karibu na kwetu. Sio hata utuguse, sio hata useme neno, pita tu karibu na kwetu. Saa hiyo inakuja.
Amen.
Saa hiyo inakuja.
Amen.
Saa hiyo inakuja.
Amen.
Saa hiyo inakuja. Saa hiyo inakuja.
Amen. Amen.
Huyo ni Mungu wa yasiyowezekana.
Amen.
Atakapoonekana, ninajua saa hizi unamshukuru Mungu kwa yale uliyoweza. Na mimi nataka nikuhakikishie haya ambayo yako mbele yako, soon and very soon utayaona yakitembea yenyewe. Utayaona yakitembea yenyewe haraka sana, muda si mrefu utayaona yakitembea yenyewe, mambo yakiwezekana.
Amen. Amen.
Saa inakuja ambayo ukigusa ule mlango, kama ulikuwa kiwete unasikia kimguu kinachomoka, kinaanza kutembea chenyewe. Ulikuwa juzi nilikuwa naangalia nani moja ya mtumishi wa Mungu pale Dar es Salaam, Mzee Kakobe. Amuona mama hana meno, akasema kila lina shida apokee. Ghafla yule mama akasema ni mbibi, jino limeota.
Amen.
Jino limeota.
Amen.
Hakuna kisichowezekana.
Amen.
Yote yanawezekana.
Amen.
Yote yanawezekana. Yote yanawezekana.
Amen.
Yesu anasemaje? Nataka takasika.
Amen.
Si umenielewa mtu wa Mungu?
Amen.
Umenielewa sasa?
Amen.
Yote yana nataka takasika.
Wezekana. Amen.
Okay. Niongeze hatua moja mbele zaidi, ama nisisitize hatua inayosema hivi: uwezo wa kufanya hayo wamepewa
Wanadamu
kwa kadri ya nguvu iliyoko ndani yao.
yao. Amen.
Yesu anafuatwa na mtu anasema nisaidie. Nini? Anasema ukitaka waweza kunitakasa ukoma. Anamwambiaje? Nataka takasika.
Amen.
Manake hasemi baba, hili liko ndani ya uwezo wa Yesu. Si umenielewa?
Amen.
Liko ndani ya uwezo wa nani?
Yes.
Petro anamwambia yule kiwete, nilicho nacho ndicho nikupacho, inuka.
Nitakupa. Amen. Uende.
Yesu anapita katikati ya birika la Siloamu, anamkuta yule mbaba amekaa pale miaka 38. Hata asemi baba, katika jina la Yesu Kristo inuka uende. Anamwambiaje? Jitwike godoro lako
Uende. Amen. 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 Amen.
Hallelujah.
Jesus. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kuna watu wanasema tunamtaka huyo Mungu.
Amen.
Na mtu yuko hapa anasema namtaka huyo Mungu wa hivi. Tunamtaka huyo Mungu. Kuna mtu anataka hiyo nguvu. Ah, okay, tuwe serious. Nani anataka? Nani anasema mimi nataka hiyo nguvu? Pokea kwa jina la Yesu. Uipokee hiyo nguvu kwa jina la Yesu. Yasiyowezekana yakaanze kuwezekana kwako. Yasiyowezekana yakawezekana kwa jina la Yesu. Yale yaliyoshindikana yakaanze kuwezekana. Inawezekana yameshindikana miaka mingi, ila leo toka na hiyo nguvu kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Mwaka mmoja Marehemu Moses Kulola alienda Rwanda. Alienda Rwanda. Binti mmoja alikuwa ana kifafa, akageuka akawa zezeta. Akaona bango limeandikwa hapo, mkutano mkubwa, walete wagonjwa wote. Alikuwa zezeta kabisa. Sasa alikuwa ametoka tu nje ya eneo, na kula alikuwa analelewa kwenye familia analelewa kwenye familia ambayo baba yake na mama yake ni Muislamu. So ikawa ni shida kidogo kutoka, lakini akatoroka kutoka hapo na kwenye kile kishule aliko iko. Akatoroka hapo kwenda kwenye mkutano wa Moses.
Amen.
Akajipenyeza penyeza mpaka pale mbele. Mzee akamwambia uwe mzima. Saa ile akawa mzima na wewe mzima.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akamwambia uwe mzima, na saa ile akawa ni Mzima.
mzima. Amen.
Akamwambia nenda usiwaambie wazazi wako. Kama vile alijua. Usiwaambie wazazi wako. Akatoka pale akaenda kuishi kwa mchungaji. Kwa sababu alipotoka hapo nyumbani waligundua amepona.
Amen.
Wakapanga kanuni, wakasema huyu amekuwa Mkristo. Na akasema mimi nilikuwa niko vile na sasa nimepona.
Amen.
Wakamwambia kwa nini? Unajua hawezi kuficha. Akasema nimekutana na yule baba anahubiri Yesu, ameniponya Yesu.
Amen.
Wakamwambia we usiseme tena hilo jina hapa kwetu.
Amen.
Saa ikafika, wakaona huyu mtoto amekazana. Kesho yake imefika, kawahi kanisani. We mtoto usirudie. We nani? Nirudie tena kwenye yale mambo? Siwezi. Naenda kanisani. Wakasema huyu tunamtolea Mungu sadaka. Kwa hiyo ikapangwa mbinu wakati wa usiku, akafika watu wakapiga dua yao, mambo yao yakafanyika, wakajua leo mambo yanaenda. Lakini kumbe mama alisikia mpango ule. Akamwambia mwanae, nenda kalale kwa mchungaji usiku. Kwa hiyo wakatengeneza shuka likawekwa vizuri pale, ikaonekana kama kuna mtu kitandani. Saa 8 za usiku panga limeshanolewa, linasema ukishavuta kwenye ala usirudi bila nini? Kumwaga damu.
Amen.
So likapelekwa, alipofikishwa panga pale, wakaangalia wakajua hapo huyu mtoto yupo, cha msingi ni kukata kichwa. Kaangalia ni mashuka peke yake, hayupo. Yule baba akasema atakuwa mama yake. Kwa hiyo upanga haurudi bila damu, twende kwa mama yake. Yule mtu akamuuliza, alikwambia amefanyaje huyu mtoto? Akasema aliniambia eti si Yesu, Yesu si nini amefanya nini? Akasema ile miungu mimi naijua, usimsumbue mama, mwache, itakuwa imemtorosha. Unaelewa?
Amen.
Unaelewa?
Amen.
Yasiyowezekana yanawezekana.
Amen.
Ilikuwa upanga umefika wapi?
Shingoni.
Lakini Mungu yasiyowezekana akafanya yawezekana.
Amen.
Ikafika hatua ule mtoto anatakiwa aende shule, amekimbilia kwa mchungaji kama mimi vile. Unajua watu wengi wanapenda kukaa kwa wachungaji, wanaamini kwa wachungaji kuna kila kitu. Ukifika kwa mchungaji ndio utajua kuna kila kitu au hakuna kila kitu. Kwa hiyo yeye amekaa pale, mchungaji alichonacho ni kabaiskeli. Mtoto akafanya mtihani la 7 akafaulu, alitakiwa aende shule moja nzuri ya kimataifa. Watoto wanaenda pale ni wale watoto wa matajiri, wanapelekwa na ndege na magari na nini, akapelekwa pale. Anafika pale na baiskeli, hana godoro wala ada wala chochote. Anafika. Wakamwambia mzee, unatania au unamaanisha? Ambia mimi ni mchungaji namaanisha. Ambia nini? Akamwambia nipe mwezi mmoja nitaleta kila kitu.
Amen.
Nipe mwezi mmoja nitaleta Amemleta na baiskeli.
kila kitu.
Alafu anasema ataleta kila kitu. Na uniform hana. Akaka. Alipofika pale shuleni yule mtoto, kitu kimoja alichokifanya alijiunga na wenzake.
Amen.
Huku Tanzania tuna kasweda. Akaanza maombi yake. Akawaambia wenzake, mwenzenu Baba yangu ni moja mbili tatu na mazingira yangu ni haya. Wenzake wakamsaidia saidia, lakini ulifika wakati akaingia kwenye maombi ya siku 3.
Amen.
Alafu akatoka kwenye maombi akaandika barua. Barua ile nafikiri mwahi kusikia hizi historia ya barua. Kwamba aliandika barua imeandikwa SLP Jerusalem mbinguni kwa Baba.
Amen.
Ameandika mahitaji yake yote. Alafu akaandika SLP mbinguni kwa Baba. Akaipeleka posta. Ikaenda posta. Ilipofika posta, wakati wale wanasakula sakula kugawanya zile, wakakuta yeye Jerusalem mbinguni kwa Baba. Mbinguni kwa Baba ni wapi Rwanda? Akawaza tunafanyaje? Wakakumbuka posta master mkuu kwenye hiyo posta ni mlokole, akasema ni yale majina, ni yale majinga majinga haya yatakuwa yanamhusu. Wakashikamana wawili watatu hao mbio pa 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 kwenye gorofa juu, wakafika wakafungua kimlango bila hata hofu. Najua walokole mnapata wapole sana. Bila hata hofu wakafungua kimlango, utusaidie na wewe kuchambua. Baba akafunga kimlango, kufungua hii Biblia inasema hivi, karatasi inasema Jerusalem mbinguni kwa Baba.
Jesus.
Alipofungua tu karatasi, sauti ikatoka.
Amen.
Mhudumie mwanangu.
Amen.
Mhudumie mwanangu.
Amen.
Yasiyowezekana yanawezekana.
Amen.
Ni wewe hujaamua tu, ila yanawezekana.
Amen. Amen.
Hujaamua, yanawezekana.
Amen.
Unajua yule baba alisoma ile akalia machozi kupita kiasi. Akatoka akapiga simu shuleni akasema nakuja kumchukua mwanangu Ijumaa weekend nimpeleke shopping.
Amen.
So akaenda shuleni, mtoto akijua Bwana anajua vyovyote atakavyokuwa.
Amen.
Akafika shuleni akamtaja jina, wakamwambia kuna baba yako amekuja amesema anahitaji. Akaenda. Kufika akakuta nasimfahamu, akasema Mungu ameniambia nikuhudumie kwa mahitaji yako.
Amen.
Asante Mungu.
Amina. Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Yasiyowezekana Yule baba akamchukua, akampeleka, akamwambia chukua unachotaka.
yanawezekana.
Maskini anajua anachotaka sasa. Akasema uniform, begi, sabuni. Wakamjazia mabegi 4.
Amen.
Akamwambia hizi nguo na mahitaji haya si yako peke yako, ya kwako wewe na wasio navyo kama wewe.
Amen.
Akasema amen.
Amen.
Mabegi 4. Kwenda shuleni. Jumapili akapelekwa kwanza kanisani. Kanisa lilikuwa la matajiri.
Jesus.
Yule baba akaeleza kwa machozi. Ni siku hiyo binti alipata ghorofa 3.
Amen. Amen.
Siku hiyo ghorofa ngapi?
3.
Nyumba 3 za ghorofa.
Amen.
Ni siku hiyo maskini ulikuwa umeagwa milele kwenye maisha yake.
Amen.
Siku hiyo moja. Nataka tu nikwambie, yasiyowezekana yanawezekana.
Amen.
Yanawezekana.
Amen.
Kama ukiomba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yasiyowezekana
yanawezekana.
Mwangalie jirani yako mwambie ukiamua yote yanawezekana.
Ukiamua yote yanawezekana.
Mwambie tena, Yesu alituambia.
Yesu alituambia
lolote mtakaloamua litakuwa.
lolote mtakaloamua Litakuwa.
Unaelewa?
Amen.
Unaelewa?
Amen.
Unaelewa?
Amen.
Mzee Benson Idahosa alikuwa anajenga ghorofa ya chuo. Mchanga ukaisha na simenti ikaisha. Wakamwambia mzee vimeisha na watu wako juu, sasa tunafanyaje? Akamwambia leteni hapa mchanga, wakakusanya. Akakomandi multiplication.
Amen.
Mchanga ongezeka.
Amen.
Na simenti ongezeka.
Amen.
Ghafla mchanga ukaongezeka, simenti ikaongezeka, ghorofa ikaendelea kujengwa. Yasiyowezekana yanawezekana.
Jesus.
Yasiyowezekana yanawezekana. Swali alianza sema, Baba, naomba nisaidie. Simenti hakuna na hela sina. Yasiyowezekana
Yanawezekana.
Ukiamua.
Amen.
Sio kila siku mitu 200 sina. Hujaamua. Ukiamua yanawezekana.
Amen.
Yesu aliangalia siku nyingine hana hela. Akamwambia samaki lete hela. Wewe samaki lete hela. Samaki alitoa hela kuleta.
Nakuuliza, samaki hakutoa hela?
Alitoa.
Wewe kile unachodhani hakiwezi kukupa hela ndio kinachoweza kukupa pesa.
Yes.
Kile unachofikiria hakiwezi kukupa pesa kinaweza kukupa pesa.
Amen.
Yasiyowezekana yanawezekana.
Amen.
Nyakati ambazo kulikuwa na ukame kupita kiasi, Mungu anamwambia Isaka, panda utavuna 100.
Yes. Yes.
Mungu, mbona hapa pana njaa na kuna ukame kupita kiasi? Panda utavuna 100.
Amen.
Mbona sielewi Mungu, inawezekana? Panda utavuna 100.
Amen.
Petro, mimi nimevua samaki kuanzia usiku kucha sijapata chochote.
Yes.
Petro, usijali.
Amen.
Tweka mpaka kilindini utavuna.
Yes.
Tweka mpaka kilindini, inawezekana. Tweka mpaka kilindini, inawezekana.
Jesus.
Tweka mpaka kilindini.
Amen.
Panda zitaota.
Amen.
Panda zitaota.
Amen.
Ni jua kali, sio chochote. Hiyo habari ni ya kwako. Kwa Mungu yote yanawezekana. Amen. Yote yana. Oh. Mimi hata sijui haya mambo jinsi vile yalivyo. Sielewi elewi itakuwaje haya mambo. Nataka nikwambie yote yana. Yale unayoyadhania hayatakayowezekana ndio yanayowezekana kirahisi. Ndio yanayowezekana kirahisi. Nataka nikwambie hivi, kuna watu wanang'ang'ana, Mungu nisaidie nipate hela mimi nijenge nyumba yangu. Oh, wewe jua yule binti hakuhitaji kuomba hela ajenge nyumba. Alikuta ghafla ana ghorofa tatu. Alikuta ghafla ana ghorofa tatu. Hivyo tu ndivyo Mungu wetu alivyo. Kuna tamani gari, ghafla Mungu ataileta ghafla. Unatamani oh, ingetembea na mimi. Sio kutembea, utaenda kuhubiri. Utaenda kuhubiri. Yule mtu alikaa porini miaka anajichana chana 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 chana, anasema yule ni kichaa, hakuna anayemthamini, hakuna anayemwona wa maana, anasema ni kichaa. Hata waliomfunga na minyororo kwa miaka ilishindikana, wakamwacha alale makaburini na porini na milimani. Yesu alifika, neno moja, uwe mzima, ende, akawa mzima, akaenda kuihubiri Injili. Aliyekuwa amepoteza thamani, maelfu kwa maelfu wakamkimbilia, wanahitaji msaada kwake. Maelfu kwa maelfu wakamkimbilia, wanahitaji msaada. Saa hiyo inakuja kwako. Saa hiyo inakuja kwako. Saa hiyo inakuja kwako. Saa hiyo inakuja kwako. Wale waliokudharau, saa inakuja, watakuheshimu sana. Watakuheshimu sana. Baada ya muda mchache utasikia watu wanasema, wow, huyu ndiye tuliyekuwa tunamtaka. Huyu ndiye tuliyekuwa tunamhitaji. Huyu ndiye tuliyekuwa tunamdhania hatatufaa. Lakini huyu ndio majibu ya familia. Huyu ndio majibu ya ukoo wetu.
Amen.
Huyu ndio majibu ya maisha yetu.
Amen.
Amen. Mimi ninajua wengi mpaka hapa mlipofikia mmeanza kuwa majibu ya familia.
Amen.
Hayo ni manyunyu tu.
Yes.
Hayo ni manyunyu tu.
Amen.
Ni manyunyu tu.
Amen.
ADEN unayeona unasema, yule baba anaomba jamani. Ameniombea mimi nimepona. Ni manyunyu tu.
Amen.
Hizo ni dalili, tena dalili za mbali, hata manyunyu hayajatokea, ni mawingu tu.
Yes.
Ni mawingu tu.
Amen.
Ni mawingu tu.
Amen.
Saa inakuja ambayo wingu litakuwa likifanya maajabu lenyewe. Saa inakuja ambayo miujiza itakuwa inafanyika out of our presence.
Amen. Yes.
Bila sisi kuwepo.
Amen.
Ishara zinafanyika.
Amen.
Maajabu yanafanyika.
Amen.
Miujiza inafanyika.
Amen.
Haihitaji sisi tuwepo.
Amen.
Haihitaji tukuguse.
Amen.
Saa inakuja.
Yes.
Yasiyowezekana yatawezekana.
Amen. Amen.
Yasiyowezekana yatawezekana.
Yes. Amen.
Yasiyowezekana yatawezekana.
Amen.
Ilitokea kipindi fulani kule Ulaya, Wales, Uingereza. Vijana wanne waliamua yawezekane. Waliamua yawezekane. Sikiliza, yaliwezekana.
Amen.
Waliomba yakawezekana.
Amen.
Na yalipowezekana ilitokea kwenye ile nchi yote hakuna maovu. Hakuna maovu wala maasi yanayofanyika.
Amen.
Hayapo.
Mpaka viongozi wakubwa wa nchi wakauliza, mbona hatupati ripoti? Wakaambia sio hampati ripoti, ripoti zote ni okay, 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 okay tu. Kwa hiyo tutumie nini? Kila kitu ni sawa. Ambia nini? Hakuna mwizi, hakuna mlevi, hakuna kahaba, hakuna yoyote kwenye mtaa. Wote wako kanisani. Premier League zimefungwa. Why? Watu wameacha mazoezi ya mpira, wako kwenye mazoezi ya kwaya.
Amen.
Watu wameacha nini? Wameenda kwenye mazoezi ya kwaya.
Amen.
Wako kanisani.
Amen.
They are in the prayer.
Yes. Power.
Hawajui ni nini kimetokea.
Amen.
Wanashangaa rapika rapa santa la badushalia. Nini kimetokea? Ndivyo ilivyotokea Yerusalemu. Yesu Kristo alipokuwa ameachilia nguvu zake, mambo yakatokea Yerusalemu.
Amen. Yes. Amen.
Watu wakasema hawa tuangamize. Wakati wanawaza kuangamiza, wanashangaa kila siku wanaongezeka kama sisimizi.
Amen.
Wanavurunga tafikiri virusi vya ukimwi.
Yes.
Wanaongezeka. Saa inakuja Bwana anaenda kutoa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Si kama kuna mtu ananielewa.
Amen.
Kuna mtu ananielewa.
Amen.
Kuna mtu ananielewa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Acha nikutajie pointi moja tu nikuache. Leo sihitaji uombe sana, nataka tu ujue cha kufanya. Nini naweza kufanya ili na mimi niweze kufanya mambo yote?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uko tayari?
Amen.
Uko tayari?
Amen.
Angalia jirani yako, mwambie uwe mwombaji mwenye kuomba kwa bidii.
Uwe mwombaji mwenye kuomba kwa bidii.
Rudia tena, mwambie uwe mwombaji mwenye kuomba kwa bidii.
Uwe mwombaji mwenye kuomba kwa bidii.
Uwe mwombaji mwenye kuomba kwa bidii.
Amen.
Aya, kitabu kile cha Mathayo 17. Unaweza ukaanzia 14 hadi 21, mimi nataka nisome mstari 21. Okay, nisome tu 14. Nao walipofikia mkutano, mtu mmoja akamjia akampigia magoti akasema, Bwana, umrehemu mwanangu kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Aha. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka yule kijana akapona tangu saa ile. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtawaambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilo
Lisilowezekana kwenu.
Mstari 21 anasema, lakini namna hii haitoki ila kwa kufanyaje?
Sali na kufunga.
Kusali na kufunga.
Amen.
Tunaona pointi mbili leo, tunaishughulikia pointi namba 1. Kwa kusali na, yaani kwa kuomba na kufunga. Haleluya. Haleluya. Angalia jirani yako, mwambie lipa gharama.
Lipa gharama.
Mwambie tena lipa gharama.
Lipa gharama.
Haleluya.
Amen.
Kila mmoja wenu hapa ana nyota angavu sana.
Amen.
Kila mmoja wenu hapa ni wa thamani kupita kiasi.
Amen.
Lakini issue iko kwenye kulipa za kufunga na Uwe tayari kuomba.
gharama kuomba. Amen.
Uwe tayari kuomba.
Amen.
Uwe tayari kuomba.
Amen.
Anasema isipokuwa tu kusali na kufunga. That is.
Amen.
Kitabu cha Yakobo 5:17. Yakobo 5:17. Yakobo 5:17. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, lakini yeye aliomba kwa bidii mvua isinye juu ya nchi, nayo haikuja.
Amen.
Unaona? Eliya aliomba kwa nini?
Kwa bidii.
Aliomba kwa nini?
Kwa bidii.
Aliomba kwa nini?
Kwa bidii.
Kwa bidii. Hii ni hatua namba 1.
Yasiyowezekana yanawezekana kama tukiomba.
Amen.
Yanawezekana kama tukiomba.
Amen.
Ukiamua kulikomalia jambo kwa maombi linawezekana.
Amen.
Isipokuwa kama unafanya kizembezembe hautaliona.
Amen.
Kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza, ukianzia tu mstari wa kwanza, Samueli wa kwanza 1:1 hadi 18. Hana alikuwa anaomba, lakini katika kuomba kwake alikuwa anaomba akigeresha geresha.
Amen.
Anaamini kwamba naye anaomba. Unajua kuona wale watu ambao wanaomba, Mungu anaona zaidi ya utu wetu, si unajua eh?
Amen.
So kuna mtu kwa sababu Mungu anaona, yeye anaanza kuomba, lakini omba yake bado haijawa nini? Serious.
Amen.
Ukimwona ni kama yuko serious sana, maana utamkuta anagaragara kugaragara. Hapa nilikuwa na mama fulani kutoka Boma hapa, nikawaangalia, nikawapa majibu, mnatakiwa mfanye hivi. Wakashusha pumzi kabisa, hilo haliwezi. Ukishaona imefika hivyo, ujue hayuko serious. Si Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Naomba nitoe mfano huyu mwanamke, msichana wa jana. Samahani, msichana wa jana. Huyu msichana bwana, wakati namchumbia nilikuwa niko chuoni, nilikuwa na suruali moja hivi na shati na t-shirt fulani hivi, so vyote vilikuwa ni vikubwa kuliko mimi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So nikamwambia mimi sina hata pa kulala, ila tu nimekupenda na nataka kuishi na wewe. Akaniambia hata mtaloni tutalala.
Amen.
Umeelewa hivi?
Amen.
Hata mtaloni alikuwa tayari.
Amen.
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 Si umeelewa hiyo hoja? Hata mtaloni tutafanya nini? Yuko ili mradi aolewe na wewe, hana shida, kwa gharama yoyote yuko tayari.
Amen.
Pole pole sana. Au umeshairisha? Umeairisha? Hmm? Hajairisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni nini ninazungumza? Namaanisha hivi, kuna mtu anaonekana ana uhitaji mkubwa sana, lakini pale utakapomwambia njia ya kupata hitaji lako ni hii, utaona anafanya nini? Ndio utagundua is serious but not serious really. Hayuko serious really. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Namna hiyo utachelewa kupata unachotaka kupata.
Amen.
Acha niwaambie kitu kimoja ambacho kimenifurahisha sana Kilimanjaro. Kimenifurahisha sana. Unaona hivi kanisa letu lilivyo leo.
Amen.
Kuna watu wengi sana wamekatazwa na waume zao kuja wapi?
Hapa.
Kanisani. Na hiyo ni akili ya shetani. Amen.
Amen.
Mwanaume huyo huyo kila baada ya siku 5 anampiga mkwenzi 10. Unaisikia hiyo pia? Mkwenzi ngapi? Pigo mbaya sana. Alafu akimwambia naomba niende kanisani, sitaki uende kanisani. Si unaelewa? The same point anamwambia hivi, na kama hutafanya ABCD kwenu, na hiyo anayokuambia hutafanya ABCD huwezi kuifanya wewe. Alafu anakuambia uende wapi? Kwenu. Alafu njia ya kufanya hivyo ni kuomba. Naomba niende kuomba, sitaki. Sasa nitafanyaje? Eti utafanyaje?
Nafasi.
Unaforce tu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Ibilisi mama, ana uwezo wa kukuonyesha picha katili kuliko zote. Tuko pamoja? Lakini hivyo vyote vinaitwa nini? Vitisho.
Inaitwa nini?
Vitisho.
Yaani anakuonyesha picha moja ya hatari. Sisi ambao tuko kwenye hii game kwa muda mrefu tunaelewa. Yaani unaweza ukaona umezungukwa, umenyanyuliwa vile, yani mpaka akakuuliza swali. Unaendelea kuwepo Sagala au unahama? Unakufa? Sema. Unachagua. Nife au nibaki nisife? Bora niende nikahubiri sehemu nyingine. Wewe nife saizi. Sasa ukiogopa kufa hela hauna, unachoogopea ni nini sasa? Upako hauna, wala chochote hauna. Unaogopea nini kufa sasa? Huku duniani wewe ni funza tu. Ah, Bwana usifiwe. Haleluya.
Amen.
Niliwaambia siku moja nikasema saa ilifika. Nikasema heri ganda la mua la jana, chungu ataona nini? Vuna. Sasa mimi niko tu kila siku naomba 500, kila siku naomba 500, kila siku naamisi nikupe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa bado ninaogopa kufa kwamba nikienda mahali fulani ambapo nitapata neema, naogopa nitakufa. Bora nifanye kama wa ukoma. Wakoma wakasema kama tukienda mjini tutakufa, tukienda kwa Washami tutakufa. Sasa kule kwa Washami kuna uwezekano wa kupata neema.
Amen.
Bora
twende huko. Amen. Amen.
Nasemaje mama?
Bora kumsha.
Hiyo sasa ndio inaitwaga ugumu wenyewe.
Amen.
Ugumu Maana siwezi kwa namna yoyote ile.
wenyewe.
Iko hivi mwanangu, kuomba mwenyewe huwezi, kuamini hivi hivi huwezi, kutoa hivi hivi huwezi. Inabidi uombe ili upate uwezo wa kuomba. Si unaelewa? Yaani ili upate uwezo wa kuomba lazima uombe.
Amen.
Waswahili wanasema hivi, ili upate pesa lazima utoe nini?
Pesa.
Kwa hiyo ili uweze kuomba lazima uweze Tuko sawa watu wa Mungu?
kuomba. Amen.
Yaani ili upate kupata nguvu ya kuomba lazima uombe.
Amen.
Ili upate nguvu ya kuomba.
Amina.
Unaweza kuwa unatamani huduma kubwa, unatamani vitu vikubwa, lakini lazima uombe.
Amen.
Muda hautoshi, lakini nitakufundisha kwamba hakuna lisilowezekana isipokuwa kwa maombi. Haleluya. Kila kitu kinawezekana kama tukiomba.
Amen.
Kama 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 Aha.
tukiomba. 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 tukiomba.
Nikaona katoto fulani kadogo kama huyu. Watu wanasema kaka katoto kana ukichaa ni kidogo kama hiki, lakini cha kiume kinahubiri, kiko Kenya. Kinahubiri sana na kinafanya maajabu sana. Wanasema hiki kitoto kinawezaje, kina kichani, lakini kinafunga na kinaomba na kina power hatari sana.
Amen.
Why? Prayer.
Amen.
Uliona kile kitoto cha Joel cha kike?
Amen.
Kinaomba hadi kinafanya namna hii. Hey, unasema wewe katoto umechanganyikiwa saa ngapi? Lakini kanaomba.
Amen.
Na kuna mtu hapa, kale katoto akajui kutafuta hela. Katoto akajui kununua nguo. Katoto akajui kwenda sokoni. Katoto akajui hata kupika. Lakini karipa katosita kaparia palanosia. Kuna mtu yuko ana shida mpaka kwenye sikio, hataki kuomba. No, saa imefika tuamke.
Amen.
Saa imefika tuamke.
Amen.
Nataka nikwambie hivi, yote yanawezekana ila kwa kadri ya nguvu utakayowekeza.
Amen.
Yote yanawezekana ila kwa uwezo utakaowekeza.
Amen.
Iko hivi. Hata nilikuwa naangalia jana usiku, Mungu ananifundisha kitu akasema hivi. Yeye Yesu alipokuwepo duniani aliwaambia hivi mitume, pokeeni Roho Mtakatifu. Mnakumbuka?
Amen.
Pokeeni Roho Kwani ndio alijazwa?
Mtakatifu.
Yaani ni kama mtu aliwapaka mafuta tu alipoenda kuoga. Vikaisha.
Amen.
Lakini siku ambapo anataka kuwapa Roho Mtakatifu, akawaambia ninyi msilete utani, akawafungia siku 50 kocho.
Yes. Amen.
Kigufuli pale. Siku 50 they are in prayer. Siku 50 wako kwenye maombi.
Amen. Amen.
Wako wanaomba, Baba Mungu ulisema utatupa ahadi ya Baba, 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 ahadi ya Baba. Siku 50. Sikia nikwambie, siku 50 hizo Petro ana mke, Petro ana watoto, Petro ana mama mkwe, lakini siku zote 50 yuko kanisani.
Amen.
Wanakula wapi? Nani anawaletea chakula? Nani anatafuta nini? Hawajui, lakini wameacha vyote, wako kanisani.
Amen.
All the time. Siku 50 hakuna mtu anaenda shamba, hakuna mtu anaenda sokoni, hakuna mtu anaenda wapi, ni tumebanana pale pale mpaka kitokee.
Amen.
Wamebanana mpaka Wako busy.
Kitokee. Amen.
Baba ulisema nitatupa ahadi ya Baba, ahadi ya Baba, ahadi ya Baba. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, na hakuambia lini. Maana yake waliamua wakae kama alivyosema mpaka mtakapovikwa uwezo utokao juu.
Amen.
Na watapokea lini? Ni mpaka wao watengeneze precipitation.
Yes.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Lazima wewe ndio utengeneze kitu kitokee. Lazima unaona hapa nilikuwa naomba wakati tunaimba hapa nawaimbisha, natafuta moyo wako, kwa sababu moyo wako ulikuwa umefunga. Mungu anataka aweke hiki kitu ndani yako, lakini moyo umefunga. So ibidi tuendelee kuabudu mpaka moyo wako utakapofunguka. So Mungu vile vile anafanyaje? Kuna level ukifikia utakuwa tayari kupokea kitu fulani.
Amen.
Lakini kama haujafikia ile level huwezi kupokea.
Yes.
Kwa hiyo kuna level fulani ilibidi jamaa wakae kwenye prayer siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya 50 kitu ikashuka.
Amen.
Out of prayer nothing we can do. Bila maombi hatuwezi kufanya chochote. Bila maombi hatuwezi kufanya chochote. Narudia tena, pasipo kuomba hamfanyi chochote.
Amen.
Ndio Yesu mwenyewe anasema.
Amen.
Anasema namna hii haiwezekani isipokuwa by prayer.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Isipokuwa by nini? By prayer.
Amen.
Lazima ng'ombe, ndipo mtaona pepo akidondoka kama kifafa. Pa! Anakuwa kama amekufa, kumbe ni nguvu imemwangukia.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Ngapi nisema mimi nataka kuomba.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hapo tu. Hapo tu. Na mimi nataka nikutie moyo kukwambia hivi, maombi ni ajira.
Amen.
Jana nilikuwa na jamaa mmoja hivi. Anasema hivi, mtoto wake alipata kansa ya jicho. Akampeleka kwa watu fulani wako pale Don Bosco. Eneo la Don Bosco kule Moshi mjini. Anasema kuna vijana wawili wako pale wanaomba, sio wachungaji, sio mitume, sio manabii, lakini wanaomba.
Amen. Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Anasema nilimpeleka yule mtoto, jicho lilikuwa limevimba na nyama zimetoka nje tayari.
Amen.
Anasema nilimpeleka pale wale vijana wakamwombea.
Amen.
Yule mtoto jicho likarudia.
Amen.
Leo jicho linaonekana liko halina shida, ni ile hali ya damu kwa sababu lilikuwa limevia tu.
Amen.
Anasema hivi, wale vijana wakaniambia twende kanisani. So Jumapili wakaenda kanisani kwao nyumbani kule Sango kwa mbele kidogo.
Amen.
Wakampeleka kule kanisani kwao. Wale vijana wanasali tu nyumbani. Hivi unanielewa kidogo?
Amen.
Ngoja nikuulize. Unafikiri wale vijana mpaka wanafanya hivyo, wanafanya bila maombi?
Hapana.
Anasema hivi, nilikuwa nimempeleka sehemu nyingine mtoto wake. Amempeleka huku, amempeleka kule, amempeleka kule, amempeleka kule, hayajatokea kwa watu wenye majina. Lakini alipompeleka kwa wale vijana wa kawaida, ametoka na majibu.
Amen.
So issue ni nini? Prayer.
Amina.
Kumbe Mungu anatumia aliye tayari, si aliye na cheo.
Amen.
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 Mungu anatumia aliye tayari, si aliye na nini?
Na cheo.
Na cheo.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Paulo mtume alikaa miaka 14 amefunga, anaomba. Alipotoka hapa alitoka na nguvu ya kutisha sana.
Amen.
Miaka 14 alitoka, alipotoka kwa Anania akaenda jangwani akawa na maombi miaka 14. Jamaa yuko tu anatafuta nguvu ya Mungu. Alipotoka hapo ni Paulo yule aliyeandika nyaraka zote.
Amen.
Ni Paulo yule aliyefanya iliyoshindikana kati ya wanadamu.
Amen.
Nataka tu nikwambie kwamba kama ukiomba hilo unaloona kwamba haliwezekani linawezekana.
Amen.
Hii madhabahu kazi yake ni kukusaidia uombe nini?
Amen.
Ni kukusaidia wewe. Ndio maana niko hapa ili kukujulisha kila ambacho ndiyo njia niliyopewa mimi kwa Mungu wa hii madhabahu. Anataka ufanye hivi, utaona matokeo zaidi ya kawaida.
Amen. Amen.
Sikiliza, namaanisha hivi, naweza nikakuombea na ukapona, lakini kuna kitu sitakupa. Roho ya Mungu sitakupa mimi.
Amen. Amen.
Si unanielewa?
Amen.
Nikikupa upako, mimi naendaga kwa Baba na mimi natega kichwa hivi hivi. Tuko sawa?
Amen.
Lakini ile neema akiniwekea, nahitaji nifanye na mimi maombi kuhakikisha ile neema nina activate, inadumu na inaongezeka.
Amen.
La sivyo haiwezi kudumu.
Amen.
Nilikutana na mzee mmoja, ni marehemu sasa hivi, anaitwa Morris Cerullo. Lilikuwa ni trekta la dunia tunaita wakati huo. Yule bwana alitutamkia tu maneno. Nakumbuka tulikuwa na wazee fulani ndani ya nchi yetu. Alitamkia tu maneno. Nilipofika, nilikuwa mwanafunzi wa chuo. Nilipofika kule chuoni, nilikutana na dada ambaye hajaokoka, anasema na shida ya tumbo. Nilipoweka mkono juu ya yule dada, kabla sijamgusa, alidondoka chini. Alikuwa ameshajazwa Roho Mtakatifu, ananena kwa lugha na kuanza kutabiri hapo hapo.
Amen.
Neema niliipata kwa mtu
Mmoja.
kwani ilidumu? Ilitegemea mimi.
Amen.
Vitu kwa pamoja.
Amen.
So nataka nikwambie kuwa muujiza pekee na upako pekee unadumu ni ule unaotafuta wewe.
Amen.
Mimi sijui bwana, ila mimi nakufundisha Yesu. Ngapi amenielewa? So nataka Mungu yasiyowezekana yafanye kwenye madhabahu. Ni lazima tuamue kusema tutaomba. Ngapi anasema tutaomba? Uko tayari kuomba? Uko tayari kuomba? Simama pale ulipo.